Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Tarehe 14 ya mwezi wa 10 kila mwaka ni siku ya kimataifa ya tamasha la vyakula duniani. Ni tamasha la vyakula pamoja na mziki. Kwa hapa kisiwani Zanzibar, hoteli zenye hadhi kati ya nyota 3 hadi nyota 5 zinashiriki tamasha la vyakula linajulikana kwa jina la Forodhani Food Festival. Na pia tamasha hili limeshirikisha migahawa midogo midogo ya hapa Zanzibar ambayo inapika vyakula vya asili. Kama tunavyoelewa kwamba vyakula vya asili ni kivutio cha utalii. Mtu ama mtalii anasafiri kutoka nchi moja kwenda nyingine kufurahia mandhari ya nchi husika na vile vile kufurahia chakula kinachopikwa cha nchi hiyo. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Karibu tujumuike kuangalia tamasha hili la vyakula na kuona aina gani ya vyakula ambavyo vinapatikana katika tamasha hili. Damascus Kitchen ni jiko la Damascus. Damascus ni Syria, si ndio?
Ehe, ndio.
Unaitwa nani kwanza?
Mi anaitwa Tarek Labad.
Tarik Labar.
Labad.
Tuambie unapika vyakula vya aina gani katika tamasha hili? Na unaitwa nani na imekuwaje wewe kutoka Syria unakuja kupika vyakula hapa Zanzibar?
Haya, mi anaitwa Tarek, asili yangu mimi Syria, Damascus. Ndio mi naishi hapa zamani toka 2006. Nafanya kazi wa hoteli mingi. Baada hiyo miona watu wa Zanzibar napenda tuunja chakula tofauti. Sababu watu shachoka kila siku pilau, maharage, mchicha, biriani, nini nini.
Biriani.
Ndio idea yangu mimi nataka tufanyia kitu mpya. Watu naonja chakula ya Middle East, ya Arabi, watu wa Maarabuni nakula nini asubuhi, mchana, usiku. Ndio mimi fania baraza ya kilishi ya zamani Damascus Kitchen.
Uliweka mgahawa pale?
Ehe, ndo mkahawa yetu nafanyia all Middle East food, ndo yote mifanyia hummusi, ndo very popular hummusi, falafel, shawarma, tabule, fatush, nyama choma wa Arabi ya Kiarabu, mkahawa ya Kiarabu iko vikombe yake ya Kiarabu, chai yake na shanganisha na design yake, watu nafurahi, watu wa Zanzibar naonja kama nakwenda huku na enjoy naonja chakula kempya, watu nafurahi sana.
Ya Kiarabu, nyama choma ya Kiarabu. Hapo unatengeneza chakula gani?
Sasa leo hapa natengeneza sababu wa Stone Town Food Festival ndio natengeneza live cooking. Nataka huyu mtu waonja sisi nafanya nini, sababu kawaida chef iko ndani ya jikoni. Ndio hapa sisi nafurahi, naongea wa mteja, nazungumza vipi, nafanya hii, nafanyia hii, nashanganisha vitunguu, naweka hii bana, mi nataka tufanyia hii. Leo hapa natengeneza mkate, hiyo mkate ya Maarabuni anaitwa flat bread wa Kiarabu nzima.
Mkate. Wa Kiarabu au wa Syria? Wa Kiarabu.
Watu hii ehe,
Middle East yote wanakula huu mkate.
natoa alafu nafanyia kama nafanyia chapati, lakini ehe, tofauti kidogo wa mkono, haina haja wala hivi wala nini, wa mkono tu, haina haja kama iko kidogo kidogo.
Lakini hiyo tofauti kidogo. Kwa mkono. Haina haja ya kusukuma na yule msukumio. Kidogo. Aha.
Hii iko special yake.
Wapo tayari?
Ehe, wewe onja.
Weki tena nani upande mwingine.
Haya. Karibuni onja.
Sasa hapa mimi sintashiba hata kipindi hakijaisha, ndio kwanza naanza nakula vitu vitamu. Kwa hiyo uchanganye na kitu kingine chochote.
Pipi nini?
Asante sana.
Karibu sana.
Nakutakia biashara njema. Na mimi naendelea kula mkate wa Kiarabu.
Asante sana. Haya, karibu, karibu sana.
Amur Machano ni mpishi mkuu wa moja ya mgahawa unaopika vyakula vya asili hapa Zanzibar. Pia wamepata fursa ya kushiriki maonesho haya ya tamasha la vyakula la Forodhani.
Yeah.
Vyakula gani vya asili ambavyo mmevipika katika siku hii ya leo?
Leo tulikuwa hatuna chakula cha asili ambacho ni kinajulikana ni special Zanzibar, no, hatuna chakula cha asili.
Hamkuwa nacho kwenye maonesho haya?
Yeah. Tulikuwa tuna strawberry cheesecake ambayo ni ile special Italian food. Yeah. Tulikuwa tuna Black Forest. Yeah, Black Forest ni special Indian. Yeah. Tulikuwa tuna calamari rings, Indian dishes, tuna prawns na wote wameisha hao.
Ya, mmeshamaliza tayari.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimechelewa.
Ameshamaliza, yeah.
Sipati hata kuonja.
Umechelewa hata kuonja upate.
Kuna ngisi pale.
Yeah.
Vyakula gani ambavyo vya asili ambavyo mnapika? Kwa sababu nimewatambulisha kwa Watanzania kwamba nyinyi ni mgahawa wa hapa nyumbani.
Vyakula vya asili tulichukua jana, lakini leo tumeamua tusichukue vya asili. Yeah.
Kwa nini jana ilikuwaje leo hamjaleta vya asili?
Kwa sababu jana tuliona ambao wanapenda vyakula vya asili walikuwa wachache sana. Kwa hiyo tukahisi tutakula hasara.
Au aina ya wageni waliokuja jana.
Ya aina ya waliokuja walikuwa sio asili.
Leo naona wageni ukilinganisha jana na leo wageni, unaona leo mgeuza zaidi vya asili labda.
Leo wako wengi sana sana sana.
Sasa vyakula gani vya asili ambavyo vilikuja jana katika hapa sokoni?
Hamna. Vilikuja jana. Jana tulikuwa tuna muhogo wa kuchemsha, tulikuwa tuna dagaa, tunaita wa kukaanga wale.
Wale wa kukaanga wale Kizanzibari.
Yeah.
Kingine?
Kingine nilikuwa nacho jana tulikuwa tuna viazi, fresh viazi. Yeah, tulikuwa tuna fry pale.
Sawa. Meza hii ni ya hoteli yenye hadhi ya nyota 4. Miongoni mwa vyakula ambavyo vipo juu ya meza hii naona kuna chips, viazi vya kukaanga, kuna kuku na kuna sosi za kutoweza ili ukila msosi uwe mtamu mdomoni, uwe na ladha. Lakini vile vile kuna naona pia hapa kuna sahani hii hapa, nielezee hii ni nini?
Okay. Hii ni chicken fish fimbo, chicken or fish fimbo ambayo ime, yes, fimbo means stick.
Fish fimbo. Yani stick.
So chicken
Kwa hiyo kuku ambaye ipo kwenye
anakuwa anachambuliwa, alafu anawekwa hapa, alafu anatiwa cornflakes juu yake na mayai, alafu ina deep fry.
Kwa nini mmeonyesha aina hii ya chakula?
Aina hii ya chakula ni local, hata kwenye maharusi ya Zanzibari wanakuwa wanatoa kama kwenye parcel au kwenye sehemu ya buffet wanakuwa wanafanya. Na pia tumeweka chips kidogo na salad na hizi sauce zake, hii ni mayonnaise na hii ni chutney ambayo ni kidogo spicy chutney.
Hii ni nini? Chutney, aha, ina spice manake ina pilipili.
Yes, kidogo ni spicy. Yes.
Aha. Hii huku ndio ni mayonnaise tu, lakini ina mboga mboga ndani.
Mayonnaise imetiwa, yes, imetiwa na mboga mboga ndani.
Kwa hiyo ni unaonaje watu katika banda lako wamependelea chakula chako?
Wamependelea sana kwa sababu jana watu wamejitokeza kwa wengi na leo pia wamejitokeza, wamependa chakula chetu na pia bei zetu pia reasonable.
Vipi, mmefanya biashara?
Yes, alhamdulillah, nzuri.
Niambie hali vipi?
Jana tumefanya ilikuwa sio nzuri sana lakini it was okay, na leo imekuwa nzuri zaidi.
Imekuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo mambo mazuri. Bila shaka na kodi mmelipa.
Yes, so far. Na pia tuko hapa
Mtazamaji, ukifika katika kila meza ina aina yake ya chakula, na mimi nashindwa kuondoka kwenye meza hii bila kuonja.
Golden. Karibu.
Meza hii ni ya hoteli yenye hadhi ya nyota 5, na ukiangalia mama zagazaga ambayo yapo juu ya meza hii mpaka sielewi nianzie wapi. Raymond ni mpishi wa Siku hii ya leo, na bila shaka pia unapika kwenye hoteli yako ikiwa. Vitu gani ambavyo mmeandaa vya kipekee ambavyo nikienda kwenye meza zingine hawana?
Hapa tunapika stir fried.
Kiswahili kidogo ili wote tuelewe.
Tunapika
Mimi mwenyewe umenichanganya kidogo. Stuff nini?
stir fried.
Stir fried. Ndio nini?
Aha. Ni style ya kupika ya kutoast ya aina ya upishi stir fry.
Aha. Aina ya upishi unaitwa stir fry. Okay, kwa hiyo vile ni nini pale naona?
Hapa tuna samaki ambayo tumekata flakes. Hapa tuna ngisi, hapa tuna prawns ambayo ni kamba.
Kamba.
Hapa tuna kuku
Aha. Fillet, zile nyama tupu ambazo.
fillet
Kwa hiyo sana sana hapa tunapata vyakula vya baharini ambavyo vinapatikana Zanzibar.
kabisa, vinapatikana Zanzibar.
Upishi wake ni sawa na mapishi mengine ya vyakula hivyo ambavyo tunakula nyumbani.
Unaweza kupika
Kwa meza hii nataka kujua.
kabisa. Ndio maana mwanzo nilianza na tunapika Kizanzibari
Kwa hiyo vyakula hivyo vinapikwa kwa kutumia viungo vya Kizanzibari.
kabisa.
Wateja waliokuja katika meza hii wameitikia vipi aina ya mapishi yenu?
Wamependa sana kwanza, kutokana na tunavyopika Kizanzibari.
Unazungumziaje tamasha hili la vyakula kufanyika hapa Zanzibar na aina ya wateja ama wageni wanaokuja kuangalia vyakula vyenu na kununua pamoja na kuvila?
Tamasha hili ni zuri kwa kweli, linatufanya wapishi tubuni vitu, tuumize kichwa kwamba tunaenda kufanya nini mbele ya watu Wazanzibari, wa Tanzania na wageni ambao wanatoka nje.
Asante sana Raymond.
Karibu.
Ni Mzanzibari ambaye amepata fursa ya kuonesha aina ya vyakula ambavyo anapika na kuuza katika mgahawa wake.
Sisi sana leo tuko katika seafood.
Kama unavyoona hapa au nyuma yangu hapa ni vitu ambavyo vinatoka baharini. Sisi watu tunatoka kwenye kisiwa, kwa hivyo tuko kwenye seafood. Most of our nini food ni seafood. Tuna prawns, tuna octopus, fish kebab na tuna na seafood nyingine.
Fish kababu yenyewe ikoje na inatengenezwa vipi?
Hii tunatengeneza na swordfish. Tunakata samaki into pieces, vipande vidogo vidogo, alafu tunafanya marination ambayo tunatia spices za kwetu hapa hapa, alafu tuna grill na tunatumia olive oil ambayo totally ni healthy, hakuna vitu fat au kitu kibaya katika upishi wetu.
Na vipi wateja waliokuja hapa wamepokea vipi aina ya vyakula wanavyouza?
Wateja wamefurahi sana leo kwa sababu kila kitu tasty nzuri na fresh. Seafood yetu yote ni ya siku hiyo ambayo tunauza, hatulazi, na tukiweka tunaweka katika care nzuri ya refrigeration. Kwa hivyo kila mtu aliokula leo kafurahi, hakuna mtu alionung'unika. Kila aliokwenda, aliokuja kaenda karudi tena au kaleta mtu mwingine.
Vipi biashara?
Biashara tunashukuru sana. Leo tunajaribu watu wengine waliokuwa hawatujui watujue, sio siku ya ku make money.
Haya, katika tamasha hili tumejaribu kuleta kitu tofauti kwa upande wa cuisine ya Indian. Hili ni tanuri na vitu vyote tulivyokuwa tunapika 90% vimetokana na jiko hili. Tulikuwa na tandoori chicken, tuna shish kebab, chicken tikka, tulikuwa na seafood tikka vile vile. Pamoja na hapo kuna mikate ya aina kadhaa inaonyeshwa hapo: plain naan, garlic naan, cheese naan, chili cheese naan, paneer naan, kima naan, aloo paratha, onion kulcha. Zote hizo zinapikwa kwenye jiko hili hili la tanuri.
Na biashara umeionaje?
Biashara ni nzuri, biashara ni nzuri kwa njia mbili, kwa mauzo huo ni upande mmoja, lakini vile vile ni nzuri kwamba kupata kujulikana. Hili tamasha vile vile linasaidia kwamba watu wanapata kujua kumbe kuna restaurant gani na gani mjini tofauti na zile walizozoea kila siku, na vile vile kupata kujua kuna kuonja vyakula tulivyokuwa tunavyo.
Vyakula vyako ni vya Kihindi sana sana, eh?
Sisi tunavyo vyakula vya Kizanzibari, tunavyo vyakula vya Kihindi na vile vile vya nchi mbalimbali nyingine tumechagua tumeweka.
Na mmeweka.
Ndio.
Wateja wamepokea vipi vyakula vyenu?
Wateja wamefurahi sana, wamefurahi sana, na masikitiko yao ni kwamba siku zilizowekwa ni chache, ila ziongezeke.
Kwa hiyo walitaka siku ziongezeke waje kuonja kila meza. Na maonyesho kama haya yana nafasi gani ya kukuza utalii hasa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla?
Kwa Zanzibar na Tanzania kwa jumla, kwa utalii inasaidia kuwajulisha hawa watalii, kwa sababu kutokana na wanakuja wengi watalii wanaenda sehemu mbalimbali kutokana na vitu walivyovisikia, lakini kutokana na hili tamasha imewasaidia vile vile watalii kujua kwamba Zanzibar ina mengi mengine ya ziada ya kuweza kutembelea na kuweza kula na kujua kwamba namna gani kuna aina nyingi za vyakula ambavyo vote ni vya Kizanzibari.
Meza hii inatengeneza chakula aina ya sushi chenye asili ya Kijapani. Aina gani ya sushi ambayo unatengeneza?
Sushi naweza nikasema ziko tofauti, ziko nyingi sana, lakini kwa leo nina kama aina tatu au nne ambayo tuna aina moja ya prawns ambayo tunatia na sesame seed, alafu tuna tuna ambayo inaenda na avocado, alafu tuna veg ambayo utapata carrot, utapata green pepper, utapata tomato, utapata na mango pia. Kwa hiyo hizo ni aina zetu za leo ambazo tumewaletea katika hii festival.
Wasabi?
Wasabi hatujaleta kwa leo kwa sababu ya sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu.
Lakini wasabi mwenzie sushi.
I know very well.
Aya, na vipi umeona mwamko wa watu kuja katika meza yenu na kujaribu chakula chenu chenye asili ya mbali kabisa?
Kwa kweli it was wonderful kwa sababu tumeona wageni wengi na wamependa, kwa sababu ni meza pekee ambayo tulikuwa tunauza sushi, na nafikiri festival nyingi hawajawahi kufanya hichi kitu. Kwa hiyo sisi ndio mara yetu ya kwanza kufanya hichi kitu na wamependa sana sana sana.
Na unaonaje biashara toka ulivyoanza jana ile nimeambiwa na leo pia?
Leo ni mzuri zaidi ya jana.
Kwa nini?
Sijajua ni kwa nini, labda maybe labda ndo siku ya mwisho kufunga na watu leo walikuwa ni wengi, kwa sababu wengine wanakuwa wafahamu, lakini leo wengi wamekuja na wengi wamependa sushi, wengine ambao walikuwa juu wameweza yes.
Watu wamejifunza kula sushi ila umewanyima wasabi.
Yeah. Watapata, hamna tatizo.
Unadhani maonesho haya yana nafasi ya kuvutia watalii kuja Zanzibar?
Nafikiri ni kitu kizuri sana kwa hii kitu ambayo ameianzisha. Nafikiri imeanza siku nyingi, na nafikiri kama ulivyoona, yani ni kitu ambacho sijawahi ona Tanzania yote kitu kama hivyo wanafanya. Kwa hiyo ni biashara moja ni mzuri, inavutia sana watalii na watalii wanapenda sana. Yeah.
Asante sana na hongera, ila siondoke kwenye hii meza mpaka nipate sushi, ila mi nataka ya samaki.
Karibu sana. Asante sana. Yes. Ya samaki eh?
Ehe, asante.
Karibu sana.
I love sushi, so it's one of my favorite foods. It's good to taste all the different foods from the different restaurants. Yeah, it's lovely. It's good opportunity to taste things because normally you don't get to, you go to one place. Here you get a little taste and try it. Yeah.
Jamii ya vyakula vingi sana vya tofauti tofauti tofauti, na katika vyakula hivyo tumejaribu kuonja kama pweza na sandwich, na tumefurahi nazo. Chakula kizuri na kina taste nzuri sana, tunashukuru.
Kitu kilichonileta hapa katika maonyesho ni kuja kuangalia aina ya vyakula vinavyouzwa pamoja na kutesti manake chakula gani, lakini vyakula vyote nilivyokula ni vizuri, viko delicious kabisa. Alafu na utalii ina promote utalii kwa ujumla, kwa sababu ni kitu kizuri kwa Zanzibar, kwa sababu watalii wanapata kuona, manake kuna festival inaitangaza Zanzibar, vitu vingine ambavyo sehemu nyingine huwezi kukuta vitu kama hivi vinafanyika katika nchi nyingine.
Hii ni shish kababu ya imetengeneza kwa viungo au imetengeneza Kihindi na ni moja ya chakula ambacho kimepatikana katika maonyesho haya ya tamasha la vyakula la Forodhani hapa Zanzibar. Mbali na shishi kababu, lakini kulikuwa na vyakula vingine umeweza kujionea vyenye asili ya Japan, Kiarabu, asili ya Kihindi na Kizanzibari. Lengo ni kutangaza biashara ya vyakula Zanzibar ambayo inatolewa na mahoteli na migahawa ambayo inapatikana hapa Zanzibar ili kuvuta watalii kutoka maeneo mbalimbali duniani kuja Tanzania, kuja Zanzibar na kukuza sekta ya utalii na kuongeza pato linalotokana na utalii ili kuweza kukuza uchumi wa nchi. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari.
Usikose kipindi hiki kila Jumamosi saa 3 kamili usiku na marudio siku ya Jumanne saa 7:30 mchana hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika.